J, baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, President wa tano katika nchi yetu ya Kenya, pamoja na washiriki wenye wamekuja hapa, ningetaka kumsalimia. Hamjambo, habari zenyu? Mimi naitwa Peter Mwangi Jola, mimi ndiye chairman wa bodaboda Murang'a. Na sisi kama wana bodaboda, mkishikia bodaboda wengine wanaona mambo ambaye haina bali bali, ama sivyo? Lakini kwa muda huu sisi tumesimama kidete, na sisi tumesema hatupagwigwi. Sisi tumebadilika kama vile hapo kitambo tulikuwa tunatumiwa vibaya na wanasiasa. Sisi kama mimi kiongozi tunasema hivi, na pia kuku tuko na kiongozi wa viongozi wa bodaboda hapa. Kama kuna mtu anaweza kutusaidia sisi kama wana bodaboda ni baba. Vile vile tunasema, mimi sifurahigi sana wakati napewa 200 ili niikule kwa muda huo, lakini waheshimiwa wenzetu tunampenda sana, lakini mkienda kwa na bodaboda, tafadhalini waulizeni nini mnataka muwafanyie kulipo kuwapatia 200 ili walete furujo katika nchi yetu ya Murang'a. Okay, 200 ni mzuri, lakini umenisaidia na nini? Tujengee kiwanda, utuandike huko wana bodaboda wapate kazi, ama sivyo? Ama sivyo? Na mheshimiwa baba, tunakuomba, manake sisi tumejipanga, tuko na vision yetu ya kuwa na petrol station mahali pale tutaenda kukunywa mafuta ya bodaboda. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila, tafadhali twakuomba utushikilie. Hiyo ingine, taxes iko juu sana, iko juu sana. Sasa hii bodaboda inatoka 130. Manze tuko pale chini. Mheshimiwa, twakuomba ukichukua serikali, hatuko na tumaini ya kuingia kuchukua serikali, utatusaidia, ama sivyo? Kwa hivyo asanteni sana, Mungu ambariki, amtendee mema. Baba, baba, kimeweka sasa. Asante.
Mzee Maina Kamau amesikia kile. Mpigieni chairman wa bodaboda makofi mazuri. Na mkimwona hapo, he's a chairman overall of Murang'a County, so he can mobilize the young people for us. And what he has asked is possible, it is true, na tutawasaidia. Ile tuko sasa, wale waheshimiwa kwa hapa, ile tunaweza fanya kwa bunge kwa sababu ya maneno ya bodaboda, we'll do it now as we wait for the Baba the fifth kukuja. So there are some things that tutafanya na hawa waheshimiwa and we are doing a commitment.